Karibuni sana kwenye Youth in Agriculture. Tuko hapa Kenol, Murang'a County na Lois Kabuti ambaye ni mkulima, na behind me is what her produce really looks like. She's all about capsicums, eh? Na nataka kutushtua kidogo na manamba. So tune in manze, usitoke hapa mpaka tumalize, si ndio? Vile inafaa. Lois, asante sana for having us.
Yes. Karibu.
The beauty thing I love about this place is the fact that unaweza panda sides mbili ya furrow.
Yes.
Tell us about another advantage of having capsicums.
Capsicum advantage yake ya kwanza ni hiyo unapanda mbili kwa one row, so it means utapata double yields. Yes. Yes, tena hiyo ingine ni hiyo ya setup ya greenhouse, utaweza ku minimize kupiga dawa pia magonjwa juu greenhouse ni controlled, it's a controlled environment.
Tueleze ile process ya kupanda. How do you start? Where do you start from?
Okay, first huwa nanunua seedlings from Mkulima Mdogo Seedlings. Wao ndo huwa nani plug na the best quality seedlings. So una choose the healthy seedling, inafaa kuwa between 10 to 15 centimeters height. Then una choose the healthy and the vigorous seedling. Unatengeneza the measurements zako 45 centimeters apart from one seedling to the other. Then tunatumia drip line. So kwa drip line iko na mashimo yenye inakuguide hii seedling inafaa kuwa hapa, ingine the other side. So unatengeneza shimo yako kidogo, unaekelea seedling yako. Yes.
After that, how long does it take for it to reach mahali iko sahi?
Okay, capsicum huwa ina take 75 days. 75 days ndio ikuwe imetoa matunda, but for the variety we are doing inafika the 75 days, then unaipea another 2 months, itakuwa imesha turn the color. Kwanza inakuanga green kabisa.
Oh, zote zinakuanga green?
Yeah, zinakuanga green kabisa. Then kuna mtu anaweza uza kama iko green, unaona, but ukicompare the prices, heri ungoje the 2 months iturn ndio ikuwe na high returns.
Wait. Sasa kumaanisha unatuambia zile capsicum zenye tunanunua kwa soko lazima kwanza tuzipate time tuone kama zitatana.
Yes. Hapana. Okay, ikiwa kwako kwa nyumba ukichuna ikiwa hivyo, it means haijamature. So ukishakata growth imeisha hapo. So we utaenda kupika ama ukishaiweka haiwezi change. But already ikiwa imeturn, hata kama ni kapatch kadogo uende nayo kwa nyumba itaenda ikiturn, ikiturn.
Ikiturn.
Yes.
Hizi strings ni za kazi gani?
Okay, so hizi strings tunazifunga kwa kila mmea juu the colored capsicum inazaanga makubwa na zinakuanga mzito, so zinaweza vunja mti. Yeah, inaitwa staking. So lazima ufanye staking ku make sure mmea wako imeangalia juu, matunda isiguze chini pia juu ya soil borne diseases. Inaweza contact diseases from the soil. Another thing ni ku keep them clean. Maybe if unaenda kwa soko wanahitaji clean matunda and lazima umake sure ziko clean, so that's why tunafanya staking. Yes.
Is there a specific height that they need to achieve ndio sasa useme ziko very good for harvesting?
Okay, height doesn't matter first. Okay, the more tunaendelea, nilikwambia hii unaweza vuna even a year. That is ukiwa umeangalia iko free from diseases and free from the pests. Yes, so size, the height doesn't matter. What matters ni the size of the fruit and the color. If imeturn, iko ready kwenda soko. But with the time, nikienda sasa 9 month itakuwa imefika huko juu, of which huwa tunafanya pruning. Pruning huwa tunaifanya ndio nutrients zisi concentrate on those places which are not important, zi concentrate kwa matunda. Yes, that's why unapata the side ya chini haina matawi mingi, tumekata.
Aside from pruning, nini ingine mnafanya kuensure the capsicums are nicely managed?
Okay, nilikuwa nimekuambia tuko na program ya kutoka siku ya kwanza mpaka wakati wa harvesting. Hiyo program iko na every step unafaa kufuata.
Yeah.
Okay, first step ni ya the diseases and the pest. Lazima upige dawa against the diseases and the pest. Nikisema about diseases, ninaongea kuhusu fungicides. Fungicides, diseases zinaletwa na mambo mingi sana. Zinaweza letwa na baridi, maji mingi. Yes, so tunapiga against fungicides. Then wadudu ni kawaida, unapiga ile dawa unajua ati itaua ile wadudu wenye wanasumbua capsicum. Mostly kuna spider mite. Spider mite huwa inasumbua wakulima wa hoho kabisa. Unapata inakaa chini ya matawi, huwa inakunywa supu ya hii leaf. Leaf inaachwa ikiwa brown na inaachwa ikiwa brown, ina turn yellow, then ina fall off. Yes, so spider mite ukiget rid of them utaweza kukuwa na mazao kubwa. Yes, another thing is irrigation. Lazima u come up with the best irrigation method. For us tumetumia drip lines and huku juu kuna misters. Misters hizo ni za kazi nyingine, lakini yes, hizi zenye ziko huku juu, yeah.
Misters. Oh, ututu vitu. Ah.
So drip oh, hizo zinatoa tu maji in droplets, small droplets.
Ni za kazi gani? Oh, okay.
Yes, so the drip tumeitumia juu inaweza ku save on maji. Yani tuseme ukikama up na katank kadogo, inamaanisha utaweza kuzilisha maji enough, juu mostly huwa tunafungulia not less than 20 minutes. Yes, yeah, only.
Only.
Na hiyo drip imemwaga maji hapo hapo hapo, pamekuwa pote wet. Yes. So drip inafanya vizuri, ina save on maji. Yes, kwa wale watu hawana enough water, that is.
Wonderful. Aside from the spider mite, kuna challenge yoyote ambayo mnapitia?
Yes, aha, okay. Ile challenge tunaweza sema tunapitia kwa sahi ni kuna hii magonjwa inaletwa na watu, mtu akiingia, tuseme kama ametoka kwa shamba nyingine iko na hiyo, hapana, mostly ina apply kwa wakulima, ya wakulima wenye wanafanya magonjwa yenye inaenda kufanana kama powdery mildew, unapata matawi imeanza kuturn nini, white huku nyuma.
Akinyi mnatushuku leo. Okay.
So hiyo whitish huwa ina affect mmea, unapata imechange kabisa, ina change, inakauka yenyewe, inaanguka.
Sasa tuende kwa market. How much do you need to start? How much will you get and after how long?
Okay, so kwa market, naweza sema market ina depend na kwenye mtu anapeleka. Yes, 'cause najua kuna wakulima wengi sana wanadanganywa na brokers, wacha tuite middlemen. Wanakuja wanakuambia, "Hapana, hii kitu hata imeanguka," nini nini, but there are some companies wenye wanachukua fresh produce.
Yeah.
Wako wengi, there are so many. I will not disclose the names, but there are many, there are so many. So huwa wanachukua at a higher price, wanachukua at a higher price. Mostly ukitafuta wenye wanaenda export market inakuanga sawa kabisa. Yeah, export market wanachukua na bei mzuri. Okay, for you to start setup ya capsicum, unaweza start with a small kashamba or rather a small greenhouse ya 15, 8 by 15, that is the smallest.
Yeah.
Na 8 by 15 unaweza anza na unaweza tengenezewa just a simple greenhouse ya wooden yenye haitakula pesa mingi, maybe itakula maybe aka 90 to make it 120, juu utanunua seedlings, uta install drips na pia utanunua fertilizer na madawa hapa na pale.
Yeah.
Wacha tuiseme utaanza na 120.
120.
Yes, 120,000 kuanza.
Then wakati wa harvest, cause after 3 months, let's call it 3 months, utakuwa hiyo pesa inaweza double ama ikuwe triple. Yeah, cause capsicum hizi za colored zinakuanga na ngozi thick, so unapata ziko na kilo nyingi. Unapata kuna moja tulipima ikakuja 400.
400 grams.
Yes, yeah, so that means hizo ni mbili na kadogo, unaona, so inaangusha kilo. Na hizi capsicum huwa haziuzwi ati moja moja, unauza na kilo, unaona. So unapata if three capsicum zinaangusha kilo, what about hiyo kashamba, unaona? So zina add up to nini kubwa. Then huwa hu harvest ati wiki moja alafu zinaisha, no. Unafanya uta harvest hii wiki, next week kutakuwa nazo zenye zitakuwa zimeturn. So ukiangalia kama hizi zenye ziko hapa juu, hii ujue bado ina grow, ujue ina grow. Kuna zingine ziko green huku, kuna zingine ziko huku, so zinaendelea kugrow. So the more unatoa zile za chini, nutrients zina concentrate on the fruits. Unapata kila wiki kila wiki unatoa, unatoa.
Kilo moja ni how much?
Kilo moja ni 150.
Hiyo ni bei ya wholesale ama?
Okay, tuseme hiyo ni ya ile sasa ni farm gate, wacha tuseme farm gate, yeah.
Farm gate price 150K, 150 shillings for 1 kg. Hii shamba yetu ya 8 by 15 meters squared inaweza tupatia kilograms ngapi?
First harvest, wacha tuseme first harvest inaweza kupea around 600 kgs.
600 kgs.
Yes.
That is times 150 times the number of times you can harvest in a month, which are how many?
Yes. Zinaweza fika, okay, unaweza harvest for 4 months.
Oh.
Yes, kulingana na tena nini the way the setup is. Then after that zikishamaliza kabisa, you start again from the first step you started with. If ni nutrients za kufanya itoe maua, unaweka, zinaanza tena.
So that means amazing. That means by the time una reach the fourth month utakuwa na close to 120 times even 4.
Yes. Yes.
Si ni biz poa yake.
Iko mzuri kabisa.
Sasa mwambie watu mahali wanaweza kuget.
Okay. Unaweza nipata Facebook, Lois Stikndungu. Hiyo ni page yangu, na also I have another page ya Lois the Farm Girl. Naweka vitu zote za ukulima huko, so tutaweza kupatana na wakulima vizuri.
Thank you so much for having us today on the show. Tumejifunza mengi zaidi na sikuwa najua kuwa hizi the red and yellow capsicum ziko na heavier weight, sorry, than the green capsicum, and I bet you ni kitu pia wewe umejifunza. Thank you so much for sticking with me today on the show. Until next week, same time, same place, keep it Youth in Agriculture. I am your host, Marion Munyao Ng'ang'a. Kwaherini, wacha niende nipike salad yangu na capsicum sahi.